Na mtazamaji, habari za hivi punde zinazotufikia katika chumba chetu cha habari ni ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na mrengo wa Azimio la Umoja kwa ujumla wameweza kufichua kile ambacho ataweza kukifanya siku ya Jumanne kabla ya serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto kukitekeleza. Kiongozi mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kutangaza kuwa maandamano ya nchi nzima yataweza kurudia ama kuendelea kwa mara nyingine kuanzia siku ya Jumanne. Na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kudokezea kuhusu kitendo cha hivi karibuni ambacho kiliweza kutokea kuhusu bei ya unga. Iliweza kubainika kwamba imeweza kupungua, ila katika sehemu nyingi katika taifa hili la Kenya haijaweza kupungua kama ilivyokuwa imeweza kudaiwa. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Naam, isitoshe Mheshimiwa Oparanya aliweza kudai wakati akiwa na mahojiano ya kipekee na runinga NTV, aliweza kuweka wazi ya kwamba waliweza kujaribu kuwasiliana na viongozi wakuu wa serikali ya Kenya Kwanza, akiwa Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua, wanaoonekana kulemewa na kuongoza serikali ama taifa hili la Kenya. Pia wakati wa mahojiano hayo ya siri kati ya Mheshimiwa Wycliffe Oparanya pamoja na runinga ya NTV, waliweza kuzungumzia swala la handshake ambalo naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua aliweza kuweka wazi ya kwamba hangependa liweze kutokea kwa uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Vilevile Mheshimiwa Rais William Ruto, vilevile kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kukataa swala hilo la handshake. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu mazungumzo haya ya siri kati ya Mheshimiwa Wycliffe Oparanya pamoja na runinga ya NTV? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.